Kuna watu huwa wanasema mafanikio hayana formula. Watu hao huwa hawajui kuna vitu ambavyo waliofanikiwa wote wanavyo na kuna vitu ambavyo walioshindwa wanavyo. Hilo haliwezi kuwa bahati, kuna kanuni inahusika. Mafanikio ni kama sayansi, yana kanuni ambayo ikifuatwa basi mtu atapata matokeo mazuri bila kujali yuko wapi au tuko katika hali gani. Sheria ya mvutano ya dunia inafanya kazi Tanzania kama inavyofanya kazi Marekani. Na hivyo pia ndivyo mafanikio yalivyo. Kuna vitu ukivifanya utafanikiwa iwepo uwe Marekani au uwepo Tanzania. Na kuna vitu ukivifanya utashindwa pia. Kila mtu huwa na malengo na kila mwenye malengo hutamani afanikiwe. Inawezekana malengo yakawa ya kifedha, kuwa tajiri au kuwa na familia na malengo mbalimbali ya kimaisha. SAVP TV inakuletea orodha ya tabia 10 ambazo ni sumu sana na zipo kwa wengi walioshindwa kufanikiwa. Ukizijua hizi na kuzikana na kuziepuka kabisa katika maisha yako, utaweza kufika kwenye mafanikio makubwa kabisa ambayo umetarajia au kupanga katika maisha yako. Tabia hizi, ya kwanza ni kutokujitambua. Kama hujui wewe ni nani na kwa nini uko hapa duniani, utatumia muda mwingi sana kuhangaika na kile kinachokuja mbele yako. Kama hujui kusudi la maisha yako au huna ndoto kubwa unazopambania kufikia, utaridhika na chochote kitachokupa chakula au malazi. Hivyo kama mpaka sasa hujajua wewe ni nani, sio jina lako wala cheo chako, na uko hapa duniani kwa sababu gani, basi hilo linapaswa kuwa jukumu lako la kwanza. Wanasema kusudi la maisha ni kuishi maisha yenye kusudi. Huwezi kufika kwenye mafanikio makubwa kama hujajitambua mwenyewe. Jitambue na yaishi maisha yako, hivyo ndivyo njia ya kufika mafanikio makubwa. Namba 2 ni kutojisomea. Kujisomea vitabu ndivyo nguvu ya kuleta miujiza mikubwa kwenye maisha yako. Chochote unachotaka kujua kipo kwenye vitabu. Changamoto na magumu unaopitia kuna wengine walishapitia, na uzuri ni waliandika kwenye vitabu. Wajibu wako ni kusoma uzoefu wao na kuchukua hatua kwa hali yako. Waliofanikiwa ni wasomaji wazuri, wanajua kuna mengi hawajui. Walioshindwa sio wasomaji wa vitabu. Wanajiambia tayari wanajua kila kitu au hawana muda wa kusoma. Ni sawa na kukutana na mtu ambaye amekula chakula mara moja na kusema ameshiba milele. Hakuna kitu cha aina hiyo. Utaendelea kula mpaka siku ya kufa. Kadhalika unapaswa kuendelea kujifunza kila siku mpaka siku unakufa. Kama upendi kujisomea, hakuna namna utafanikiwa. Namba 3 ni kutoweka akiba. Kama unatumia kipato chako unachoingiza, hakuna namna unaweza kufanikiwa. Haijalishi kipato ni kidogo au kikubwa kiasi gani. Hebu fikiria mkulima ambaye anakula mavuno yake yote bila kuachia mbegu. Hawezi kufanikiwa kwenye kilimo hata siku moja. Mafanikio yako hasa kwa upande wa fedha hayatokani na kiasi unacholipwa, bali jinsi gani unavyotumia kiasi hicho. Kuweka akiba ni tabia inayopaswa kuijenga. Hakitegemei kiasi cha kipato unachoingiza. Usiseme huwezi akiba kwa sababu kipato ni kidogo. Kama huwezi kuweka akiba kipato kikiwa kikubwa, jijengee tabia ya kuweka akiba kwenye kila kipato unachokipata na kisha kuwekeza ili izalishe zaidi. Hiyo ndio mbegu ya kuelekea kwenye mafanikio makubwa. Namba 4 ni kutokujiamini. Kama hujiamini we mwenyewe, hakuna mwingine anaweza kukuamini. Na kama hakuna anaweza kukuamini, huwezi kufanikiwa. Maana chochote unachotaka ni wengine wanacho, na watakupa pale wanapokuamini. Waliofanikiwa wanajiamini mno, wanajiamini kupitiliza, na wakati mwingine wanaigiza kujiamini mpaka wanajiamini kweli. Angalia timu mbili zinazokwenda kwenye mashindano yoyote. Japo kuna moja itashindwa, lakini zote zinaingia uwanjani zilikuwa zinajiamini kwa 100% bila ya shaka yoyote kwamba zinaenda kushinda.
Na hata tafiti zinaonyesha ushindi huo unapatikana kabla hata timu haijaingia uwanjani, kutokana na kiwango kujiamini. Kama hujiamini, umeshashindwa hata kabla kuingia kwenye mapambano. Jiamini sana, jiamini mpaka wengine waone kama umechanganyikiwa. Watakuamini na kuwa tayari kushirikiana na wewe. Ukijitambua na kujiamini bila ya kuwa na shaka, hakuna kinachoweza kuwa kikwazo kwako. Namba 5 ni kulaumu na kulalamika. Kulaumu na kuwalalamikia watu wengine ni kukubali kuyaweka maisha yako kwenye mikono yao na wameamua kuyafanya watakavyo. Huwezi kufanikiwa kama hujashika hatamu ya maisha yako, kama hunayafanya maisha yako kuwa wajibu namba moja kwako. Kwa lolote linalotokea kwenye maisha yako, wewe ndiye unayewajibika kwa 100%. Usilaumu wala kulalamikia yeyote. Sio serikali, sio wazazi, sio ndugu, sio mazingira na wala sio hali ya uchumi. Ni wewe ndiye unayewajibika na maisha yako. Shika hatamu, chukua hatua sahihi ili ufanikiwe. Namba 6 ni kuahirisha mambo. Unapanga vizuri kitu na unapaswa kufanya, lakini inapofika wakati wa kufanya unaahirisha na kujiambia haujawa tayari. Utafanya kesho au wakati mwingine. Kama unataka kufanikiwa, futa kabisa misamiati ya kesho kwenye maisha yako. Kila unapopanga kitu cha kufanya na wakati wa kufanya, jiambie utafanya sasa, kisha anza kufanya. Huhitaji kufanya kwa kiasi kikubwa sana. Wewe anza kufanya na utajikuta unaendelea kufanya. Nidhamu binafsi ni hitaji muhimu sana kwenye mafanikio yako. Kupanga tu haitoshi, lazima utekeleze kama ulivyopanga. Kuwa mtu wa kuchukua hatua. Namba 7 ni kutokuwa king'ang'anizi. Safari ya mafanikio siyo njia inayonyoka. Utakutana na vikwazo na changamoto za kila aina. Kama mawazo yako ni mambo kuwa rahisi, hutafika mbali. Utashindwa, utaanguka, lakini haimaanishi huo ndio mwisho wa safari. Unapaswa kung'ang'ana na kuendelea na safari yako bila kujali nani amekukata macho. Ili ufanikiwe, lazima ujipe agano kwamba utapata unachotaka au utakufa ukiwa ukikipambania. Kama utakutana na ugumu na ukikimbilia kufanya kitu kingine, hutaweza kufanikiwa, utahangaika na mengine, lakini yote utakutana magumu na kukimbia. Ng'ang'ania hasa mpaka upate kile unachokitaka. Namba 8 ni kutokutoa kafara. Unataka ufanikiwe halafu hutaki kubadili namna unavyoishi maisha yako. Hiyo ni sawa na kuwa na pipi unataka kuila lakini pia ubaki nayo. Hiyo sayansi haipo. Kupata bora ambacho huna sasa, lazima upotezee kizuri ulichonacho sasa. Yote tunayojifunza hapa kuhusu mafanikio yatafanya kazi kama utakuwa tayari kutoa kafara. Ili uweze kuweka akiba, lazima utoe kafara kifedha. Uachane na matumizi mazuri unayopenda ili uweke akiba. Ili upate muda wa kujisomea, lazima utoe kafara ya muda. Kuachana na mazuri unayofanya sasa ili upate muda wa kujisomea na kuwa bora zaidi. Ili uzungukwe na watu wazuri sahihi, lazima uwe tayari kuwapoteza wale ulionao sasa. Kuwa tayari kutoa kafara. Kuwa tayari kutengana na unachokipenda sana ili uweze kupata makubwa zaidi. Namba 9 ni kuamini njia ya mkato. Kama unaamini siku moja utalala maskini na utaamka tajiri, basi jua utakufa maskini. Kama unasubiri zari la mentali kwamba ukutane na bahati ambayo itakutoa ulipo na kukufikisha juu, unajidanganya. Kama unadhani waliofanikiwa ni Freemason au wana njia zisizo za kawaida ambazo wametumia, utahangaika sana na kuendelea kubaki pale ulipo. Hakuna njia ya mkato ya kufanikiwa. Njia ni ndefu na ni ngumu sana. Hakuna siri zozote zilizofichwa. Kanuni iko wazi kabisa. Hakuna nguvu zozote za kishirikina. Ni kujitambua na kujiamini kupitiliza. Acha kuhangaika na njia za mkato. Tengeneza njia yako na kukomaa hapo mpaka ufanikiwe. Na namba 10 ni kuzungukwa na watu wasio sahihi.
Wale wanaokuzunguka na unaotumia nao muda wako mwingi wanaathiri sana maisha yako. Ukitaka kuthibitisha hii, angalia maisha yako na wale ambao unatumia nao muda wako mwingi. Utagundua hamtofautiani sana, viwango vyenu vya mafanikio vinalingana. Ili ufanikiwe zaidi, unapaswa kuzungukwa na watu ambao tayari wamefanikiwa zaidi yako au wako katika safari ya kufika kwenye mafanikio makubwa kama wewe. Najua hii ni ngumu kwenye jamii zetu. Kuwapata watu sahihi sio kazi rahisi. Lazima ipo jamii ya kipekee sana ambayo unaweza kujiunga nayo na ikakusaidia kufanikiwa. Jamii hiyo inaitwa Kisima cha Maarifa. Kama bado hujawa kwenye jamii hiyo, hilo ndiyo linapaswa kuwa jukumu la kwanza kwako. Mtazamaji wa SAVP TV, mpaka hapo natumaini umeshajua tabia 10 ambazo ni sumu sana na zipo kwa wengi walioshindwa kufanikiwa. Na kama utaziepuka na kuzikana kwenye maisha yako, basi utaweza kufikia mafanikio yako. Ana George, SAVP TV.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.